Tunataka mkurugenzi ambaye ataunganisha madiwani, sio kugawa madiwani na kuwanunua. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana ametangaza rasmi kwamba chama kitaisimamia serikali. Maana chama ndio kilikwenda kutafuta kura kwa ajili ya nini? Ya serikali. Kwa hiyo sasa tumeona kama mkurugenzi, sisi ni watu ni wawakilishi wa chama. Mkurugenzi anataka sisi kututawala bala si kumtawala. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia chama kisimame imara na sisi tukabiliane na mkurugenzi ambaye anaonekana anatoka kwenye mstari. Kwa hiyo kama kuna ngazi za uteuzi wanaweza wakaangalia aendelee kukaa Moshi au aende mahali pengine. Na hiyo yote inasababishwa na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri yetu kuonekana ameweka ukiritimba sana kwenye malipo. Jambo hili limekuwa tumelalamikia muda mrefu kama wajumbe wa kamati ya fedha na madiwani, lakini limekosa mwafaka. Lakini vile vile yako mambo yanajitokeza kwenye uendeshaji wa halmashauri, kwa maana kwamba fedha za halmashauri zinapoletwa kutoka serikali kuu kwa ajili ya maendeleo, zinapaswa fedha zile zije kwenye ofisi ya mkurugenzi na mkurugenzi atoe tangazo au bandiko nje. Tulitarajia mkurugenzi wetu tukae tukubaliane kwamba tujenge labda majengo ya ghorofa kwa mfumo wa sasa hii kwa sababu ya ufinyu wa ardhi, lakini imeonekana mkurugenzi ana determine kwamba lazima apate eka 30 kwa ajili ya ujenzi wa nini hospitali ya wilaya. Sasa hicho kikapelekea kamati ya fedha, uongozi na mipango iitishe vigezo vya Wizara ya Afya kwamba ili eneo lijengwe hospitali ya wilaya vigezo vyake vikoje. Kwa hiyo tulipoletewa vile vigezo, ilionekana kwamba mojawapo ya kigezo ni kwamba ni lazima ile eneo la ujengo wa hospitali ya halmashauri liwe linafikika na kata zote katika halmashauri husika. Halmashauri yetu kama nilivyosema huko siku za nyuma ina kata 32. Tuna jimbo la Moshi vijijini na jimbo la Vunjo. Jimbo la Vunjo na kata 16 na Moshi vijijini na kata 16. Kwa ujumla 32. Kwa hiyo ili kata 32 zote zifikike, lazima tutafute sehemu ambayo ni katikati. Sasa kutokana na ufinyu wa ardhi, tukawa tumependekeza hata eneo ambalo tunahama makao yetu makuu ya zamani KDC lipimwe, alafu tuombe kibali TAMISEMI tujenge mfumo wa ghorofa. Lakini mkurugenzi pasipo hata kukaa na kamati ya fedha tujadiliane, anasema hatuna fedha. Kwa sababu tunatakiwa tuweke milioni 500 kwanza ndio kazi iendelee. Kitu ambacho sio kweli. Zile milioni 500 zinaweza zikaanza, alafu kwenye bajeti ijayo kwa sababu ujenzi ni endelevu, tukaingiza zile pesa zetu. Lakini vile vile tungepaswa kuomba TAMISEMI tuwaonyeshe kwamba sisi tuna ufinyu wa eneo, kwa hiyo tuwezeshe, tuna majengo yetu hapa KDC yanaoza. Majengo yamejengwa gharama kubwa sana na serikali tangu uhuru. Yanaoza. Yale majengo yangeweza kutumika kujenga hospitali ya wilaya. Lakini kutokana na uongozi wa kibinafsi, one man show, ambao yani uongozi ambao haushirikishi, tumeonekana tunayumba yumba, mara tunaonekana Mabogini, Kichija, Chekereni huko karibu na Simanjiro, tunatakiwa tukajenga hospitali ya wilaya. Mara mkurugenzi anakwenda anapeleka greda, anasafisha eneo, anapiga selfie, anamtumia mwenyekiti, anamtumia diwani. Yani huwezi kuelewa, inakuwa kama ni halmashauri ya panya. Yani kila mtu ana ndevu.